Pale, nimeweka mume pale. Tena sijaweka mume mradi wewe. Dada piga makofi, sijaweka mume mradi. Nimeweka mashine ya mume, mashine. Na wanaume wasio na wachumba, nimeweka mume pale, nimeweka msichana pale. Tena msichana sio mradi. Acha hiyo akili yako mbovu, unauliza kasoma mpaka wapi? Kasoma mpaka wapi? Anaweza kusoma mpaka wapi, mpaka hata wapi, lakini asijue neno la Mungu. Uliza anamjua Yesu? Acha kuuliza ana magari mangapi, ana jumba. Na ukome fanya. Wewe umetaka kuoa, peleka hiyo mahesabu yako korongoni. Mwambie Yesu, mimi nataka kuoa. Yesu nisimamie. Yesu naomba mke mwema, naomba mume mwema. Na ujue sio wewe umepewa huyo msichana na sio umepewa huyo kijana, alikuwa na wengi, amedanganya wengi. Wanaume ha, mmetapeli wangapi? Wanaume waliotapeli, hebu weka mkono juu. Mimi ya kwangu iko hewani. Mmetapeli wasichana wangapi? Wanaume mliotapeli kila aliyeoa ametapeli. Ana msururu wa watu waliowatapeli. Na kiingilio sasa hivi, nataka kukuoa, kiingilio. Nauliza tena wanaume waliotapeli ni wangapi? Wewe ulisema ukweli, umekuwa Yesu wewe. Umekuwa Yesu wewe. Mbona hamtaki kunyosha au mna wasiwasi mtaachwa leo jioni? Wanaume waliotapeli ni wangapi? Twende. Ulitapeli wasichana wangapi? Twende. Sio wasichana tu, umetapeli. Kiingilio wakati unacheza ule muziki namna hii. Unajua nataka kukuoa eh? Yule anaenda kukaa. Kwani wangapi walicheza muziki wangapi? Alafu mwingine anakuja. Ni hivyo hivyo, kiingilio nataka kukuoa. Na muziki wa Jumapili ijayo, na wakati huu ni wakati wa ubarikio. Sisi wakati wa ubarikio ni utapeli mtupu vijana. Na wasichana nao wanakubali kutapeliwa. Nimeweka dawa pale, hautatapeliwa tena katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth aliye hai. Nataka kusikia kanisa limerindima. Nimeweka, hakuna utapeli. Na ukitaka kujua utapeli, hebu mwambie twende kwa Mtumishi Channel kama anakubali. Au mdanganye mlete hapa. Hata umefanya haraka sana. Kwa umefanya haraka kumweleza mchungaji, ulikuwa unataka kufanya nini? Kuna nini ulikuwa unataka kufanya? Wewe umesema unataka kunioa eh. Uko serious? Niko serious. Uko serious? Niko serious. Twende tukamwone nani? Channel. Maana ni prophet wetu, tunamwamini. Prophet. Upige makofi maana hutaki wewe kuwa prophet. Leo wasichana mnakuwa na uwezo mkitumia ile damu ya Yesu, unakuwa na uwezo wa kusimamia unachokijua. Hey. Na majamaa nayo, hata wamama watakuwa na uwezo wa kujizuia, na wababa wakubwa watakuwa na uwezo wa kujizuia. Yesu unayempokea leo ni Yesu wa ajabu. Ngoja nikwambie, usione watu wameparalyze wamekaa hivi hawasemi tena kitu chochote. Uliza ndugu yangu kuparalyze na kaaje? Ndio yule pale, muulize. Ukiona mikono imekamatwa, wanataka kupiga makofi unaleta hivi. Kuna kitu Mungu anaongea, anakuambia wakati ulikuwa na nguvu hutaki kufanya nini?
Wakati ulikuwa na mdomo utaki kupiga vigelegele, sasa mdomo umekuwa umeumana. Na ndio maana anasema anainua mawe yaweze kumshangilia. Wewe unafikiriaga mawe ni mawe? We kina channel ndio mawe hapa. Kina channel hapa ndio mawe. Tulikuwa mawe ya mtoni. Ukisikia mchungaji anahubiri hapa unapita hivi. Ukisikia ukweli unasema huyu ananisema. Mimi sitaki. Naenda kujificha. Lakini mzee, lile lile jiwe walilokataa waashi limekuwa jiwe kuu la pembeni. Nataka nikwambie wewe ni jiwe kuu ambalo leo litafufuka, litafanya kazi. Watakao kuja wakimaanisha ule mwili wa Kristo umebeba zege, mabati, magari, na kwamba imebeba msimamo. Mtu aliye na Yesu hawezi kuyumbishwa na mafuriko, na mafuriko ya aina yoyote. Huu mwili wa Kristo sio ule uliozoea kumeza tu, kumeza tu. Unaweza ukameza hapa ukaanza kutapika vitu vyeusi na sio hicho kitu ulichokimeza. Kuelekea Jumapili tarehe 1 unakuja na bendera, ukiimba bendera ya Yesu sasa inapepea. Vitu vyako ulivyonyang'anywa na shetani, Yesu ataingia ndani, ataanza kuvidai, atakufundisha namna ya kuvidai. Unadai haki yako kwa Mungu, Yesu atakuongoza namna ya kuzungumza. Anasema Roho Mtakatifu ndiye atakayetusaidia kutuunganisha na nani, maana sisi wenyewe hatujui.